Wengi wanafanyaga ni kwamba wakati mtoto anahitaji kulelewa, wazazi wanakuwa bize kumpenda, wakati ambapo muda wa kulea umeisha, ndio wanataka kumlea mtoto.
Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu mgeni rasmi, mkuu wa shule, wazazi, wanafunzi wote wa form 6 na form 5, habari ya wakati huu. Kwa majina yangu naitwa Deo Sukambi, ni msaikolojia, lakini pia ni mwandishi wa vitabu na mshauri nasihi. Na miongoni mwa vitabu ambavyo nimeandika, kitabu nilichokishika hapa mkononi kinaitwa Usichokijua Kuhusu Malezi ya Watoto. Mimi ni mume, mimi ni baba pia, na nichukue nafasi hii kuwapongeza wazazi wote na walezi kwa kazi nzuri ya kulea watoto. Naomba tujipongeze. Nasema ni kazi nzuri kwa sababu majira na nyakati tulizonazo sasa hivi, malezi lazima yawe ya kukusudia, sio kama nyakati ambazo unaweza ukamwacha mtoto wako akazurula alafu ukakuta akawa salama. Nitakuwa na dakika chache. Nashukuru nimepewa nafasi ya kuzungumza na wewe kuhusu swala zima la malezi, na nitakukumbusha kwa sababu ninajua katika safari yako ya kulea ushafanya mambo mengi mazuri, lakini yako mengine ambayo uliamini kuwa ni mazuri lakini hayakuwa mazuri. Na nimekutana na wazazi wengi sana wanashangaa mtoto ameharibika wapi na kwa nini, na pindi unapokaa na mzazi kuzungumza naye ndio anagundua ya kwamba kumbe alishiriki kwa zaidi ya 80% kumharibu mtoto bila kujua. Na kwa sababu leo nimepata nafasi ya kuzungumza na wewe mzazi na pembeni yako yuko mtoto, nitajitahidi pia kuzungumza na watoto katika namna ambayo itawasaidia watoto kama ambavyo nitawasaidia wazazi, japo kwa dakika chache, ili kwamba tuweze kupata kitu kinachoweza kutusaidia. Uniruhusu nianze na stori moja ya maisha yangu ambayo binafsi ilinifundisha vitu vya msingi ambavyo kutoka katika kitabu changu nitashare na wewe visivyozidi vitatu. Nilipokuwa na umri wa miaka 15, mamangu mzazi kwa kushirikiana na mimi tulikubaliana ya kwamba bila kumwambia baba yangu tushirikiane kuhakikisha kwamba mimi najua kuendesha gari la baba bila baba kujua, ili kwamba mama awe ananituma kwenye shughuli mbalimbali kwa namna ambavyo tulikubaliana. Wamama wana upendo sana, na wamama mlioko hapa mjipigie makofi. Mimi nikiwa na umri wa miaka 15 nilikuwa tayari najua kuendesha gari la baba yangu. Siku moja wamekuja wageni, baba hajui, mama akanituma kwenda kununua soda kwa gari. Nikamwambia, leo chukua gari kanunue soda. Baba akashtuka. Cha kwanza, wewe unajua kuendesha gari? Nikamwambia ndio. Cha pili, unaenda kununua soda na gari. How is that possible? Mzee alijishikilia kama kawaida, wazee huwa wanajishikilia, akakaa kimya. Alafu wageni walipoondoka akaita kikao cha familia. Akaniambia mambo mawili makubwa yaliyobadilisha kabisa mtazamo wangu. Jambo la kwanza akaniambia, mwanangu Deo, mali zangu zote nilizo nazo hazikuhusu, sio za kwako, ni za kwangu na mama yako, tafuta mali zako. Nilimkasirikia, nikamwona baba ni mkatili, nikakasirika, nikajiapiza ya kwamba nitatafuta mali zangu. Kile kitu alichoniambia baba siku ile, nilipofika form 6 nimemaliza, naenda chuo kikuu, baba yangu akanipa gari, nikagoma.
Tukagombana sana na mzee, sitaki gari lako, chukua gari, sitaki gari, chukua gari, sitaki gari. Baba akapeleka kesi kwa mama, mwanangu amefaulu, anaenda chuo kikuu, nampa gari, hataki. Kwa nini? Nikamwambia baba, uliniambia mali zako sio zangu, nitafute zangu. Kwa hiyo nipo bize natafuta mali. Mama akamwambia baba, kosa sio la mtoto, kosa ni lako. Ulimwambia mali sio zake, atafute zake. Babangu akashuka chini kidogo, akaniambia, mwanangu, wakati ule ulikuwa mtoto mdogo, nilikuwa nakusaidia, lakini sasa hivi umekuwa mtu mzima, umenifanya nimekuwa na fahari, kwa hiyo chukua gari. Mimi nilikuwa na gari nikiwa chuo kikuu, nilikuwa na gari. Nilipomaliza chuo kikuu nikagundua kwamba babangu alianza kufanya maboresho ya nyumba, akatengeneza chumba fulani amazing, kina choo ndani, kina mlango wa kutokea nje, akiwa anajiandaa mwanaye, nikitoka chuo nirudi nyumbani, lakini niwe na kamji kangu ndani ya nyumba yake. Na mimi nikapanga kumsurprise babangu. Nilipomaliza chuo kikuu pale, nikampigia simu siku ya mwisho, nikamwambia baba, ninaomba unikopesha 600,000 ya kodi kwa sababu sina mpango wa kurudi nyumbani, natafuta mali zangu. Na mimi ninasimama hapa, tangu nilipomaliza chuo kikuu, nimetoka geti la chuo kikuu, sijawahi kurudi kulala kwenye nyumba ya baba yangu. Kwa sababu naongea hivi kwa sababu ya mambo mawili makubwa ambayo nimeandika kwenye kitabu changu. Jambo la kwanza ambalo ninataka uweze mzazi kulisikia na uweze kulielewa pamoja na wadogo zangu, kuna kitu kinaitwa sauti za ndani. Kila mwanadamu anayeishi huwa ana sauti za ndani zinazoongoza maisha yake. Ni sauti hizo za ndani ndizo ambazo zilikufanya wewe baba uliokaa hapo ukamchagua mwanamke uliye naye na kuzaa watoto ambao umezaa nao. Ni sauti za ndani ndizo ambazo zimekufanya mama uamue kukaa na mume ulioamua kukaa naye na kuzaa watoto uliozaa. Ni sauti za ndani ndizo ambazo zinaamuaga nani umchukie na nani umpende. Ni sauti za ndani ndizo zinamfanya mmoja aamue kumwabudu Mungu na mwingine aamue kumwabudu shetani. Ni sauti za ndani zinamfanya mwanaume mmoja aamini pombe ndiyo suluhisho la stress yake na mwingine kuamini kwamba Mungu ndio suluhisho la stress yake. Ni sauti za ndani ndizo ambazo zina guide maisha yetu, lakini kwa bahati mbaya sauti za ndani huwa zinapandwa na wazazi wetu tukiwa bado wadogo sana. Mimi nilipandikiziwa sauti na baba yangu ya kwamba mali zake sio zangu, nitafute zangu, na ninamshukuru Mungu mpaka leo ninatafuta mali zangu kwa sababu ya sauti moja tu. Babangu alipofariki, dakika za mwisho aliniambia maneno haya, akaniambia, mwanangu, sitakuandika katika chochote kinachohusiana na mali zangu, kwa sababu wewe ni mtoto niliyekupenda sana na nina uhakika una akili ya kutafuta mali zako kuliko wadogo zako wengine wote. Hello. Na babangu anabaki kuwa one of the greatest mentor I ever had. Alinifundisha mpaka kupika. Babangu alinifundisha mpaka kuhusiana na wanawake. Akawa ananifundisha saikolojia za namna ya kurelate. Alikuwa ni mwanajeshi yule, amelala kwa amani, lakini namshukuru Mungu aliacha kitu cha thamani ambacho leo hii ninajivunia. Kitu gani nataka kuambia mzazi? Mwanao yuko form 6, yuko form 5. Swali, umepanda sauti gani ndani ya mwanao zilizomfanya awe hivyo alivyo? Mathalan, kuna wazazi leo mnagombana na watoto wenu, inafika wakati mtoto anakorofishana na wewe, hana adabu, hana nidhamu, hana utii. Lakini swali ni sauti gani umepanda kwake zilizofanya awe hivyo alivyo? Because it's always about the voice within. Na ni kwa bahati mbaya sana, hebu sema kwa bahati mbaya, wamama sio wazuri kupandikiza sauti kwa watoto kuliko wababa. Wababa ni wazuri zaidi kupandikiza sauti kwa watoto kwa sababu wababa huwa wana maneno machache sana. Kinachotofautisha baina ya baba na mama ni kwamba mtoto akichelewa nyumbani, mama atalalamika, wewe mtoto, kwani unachelewa nyumbani? Hivi dunia imeharibika, hivi unaonea huruma, hivi unaona utajua na pressure, wewe mwanangu, mwanangu, hivi siku kwa nini? Mtoto anachanganyikiwa, mama Chache sana, mwanangu, saa 12 jioni ikifika uwe ndani ya nyumba. Kamaliza. Na watoto wanaelewana sauti ambazo ni short and clear. Wamama wewe. Jambo la pili ambalo nilijifunza kutoka kwa wazazi wangu na kutoka kwa baba yangu, ambalo nimeliandika pia kwenye kitabu, ni kwa habari ya mtego wa upendo. Wazazi wengi wametegwa sana na fikra zao za kuwapenda watoto. Naomba niwaambie kitu kimoja, hawa watoto hawahitaji upendo wako, hawa watoto wanahitaji kulelewa kwa upendo ili kwamba wakaishi maisha yao kwa amani. Kosa ambalo wazazi wengi wanafanya ni kwamba wakati mtoto anahitaji kulelewa, wazazi wanakuwa bize kumpenda, wakati ambapo muda wa kulea umeisha, ndio wanataka kumlea mtoto. Habari mbaya sana za kusikitisha ni kwamba kwenye kitabu changu nimeandika, by the time mtoto anafikisha umri wa miaka 13, mzazi umeshapoteza mamlaka ya kumlea huyo mtoto. Wakati huo unatakiwa kuwa rafiki kuliko mlezi. Chini ya hapo ulipaswa kuwa mlezi, lakini ulichelewa ukampenda sana mtoto badala ya kumlea mtoto. Halo. Mnaona hawa watoto hawa? Hawa watoto sasa hivi ni washikaji zenu, ni marafiki. Ukiraise sauti yako ukajifanya mtata, umempoteza, kwa sababu sasa hivi umri wa kumlea umeisha. Sasa hivi anataka kupewa mwongozo kutokana na mawazo yake ya kipumbavu alionayo. Siwatetei. Mnakumbuka Yesu alipoenda hekaluni, na paroko alihubiri leo kanisani, nilipenda sana. Yesu alipoenda hekaluni akabaki hekaluni kuongea na wazee wa hekalu na wakuu wa dini, wazazi wake wakaondoka siku tatu wanamtafuta. Yesu alikuwa na umri wa miaka mingapi? 12. By the time alipofikisha 12 akawaambia wazazi, achaneni na mimi, niko na mishemishe zangu, napiga dili zangu, piteni hivi nipite hivi. Hatari ambayo inatusonga sana wazazi wa nyakati hizi, especially katika middle class economy, wazazi huwa tunatumia nguvu kubwa sana kuwaonyesha watoto ni kwa kiwango gani tunawapenda, badala kutumia nguvu kubwa kuwalea watoto waishi maisha yao. Malezi ni mchakato wa kumwandaa mtoto kuishi maisha yake. Malezi sio mchakato wa kumwandaa mtoto kuishi na wewe. Of course, tutapima kiwango chako cha ubora wa malezi kwa kuangalia mtoto wako anaenenda vipi akiwa mbali na wewe, sio anaenenda vipi akiwa karibu na wewe. Sasa nikupe siri ambayo wazazi wengi hawaifahamu kuhusu kile ambacho kinaongelewa sana sasa hivi kwenye nyakati hizi, kinaitwa tatizo la afya ya akili. Wangapi wamekusikia hilo tatizo? Tatizo la afya ya akili. Let me give you a secret ambao watu wengi na wazazi wengi huwa nikikutana nao kwenye mjadala huo hawaelewi nini kinasababisha tatizo la afya ya akili. Tatizo la afya ya akili linasababishwa na mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza, mtoto akinyanyaswa. Mtoto yeyote aliyenyanyaswa huwa kihisia inamtengenezea instability ambayo inamfanya anashindwa kuhusiana na mazingira yaliyomzunguka kwa sababu ya majeraha mengi aliyosababishiwa na matukio yaliyotokea kwenye maisha katika safari ya kulelewa. Lakini kuna sababu nyingine ya pili ambayo wazazi wengi hawaifahamu: kumdekeza mtoto. Ukimdekeza mtoto na kumnyanyasa mtoto, you get the same result. Kwa nini? Mtoto aliyedekezwa akapewa kila kitu anachokitaka. Nataka chakula hiki sawa, nataka hiki sawa, nataka kwenda huku sawa, nataka kuogelea sawa, nataka kuangalia movie sawa, sitaki hiki sawa, mwanangu nataka nini? Nataka nini? Sawa. Yani you get everything you want because you are the princess, you are the prince, and we are here for you. Na hatutaki mwanetu upate shida kama tulizopata sisi. Hello. Acha we.
Mazingira ya kawaida ya ulimwengu ambao atauendea. Hata haribikiwa nyumbani kwako, lakini by the time anaingia chuo kikuu, dunia itamnyoosha na kumuonyesha ya kwamba yeye sio special kama unavyomwambia. Kwa mara ya kwanza mwanao ataenda chuo ndio ataonyeshwa kwamba hatujali kuhusu sura yako nzuri na pua iliyochongoka. Kwa mara ya kwanza ataingia chuo ndio watamuonyesha ya kwamba you know what, we don't care about how you feel, we need results. Ataenda kule ndio atagundua ya kwamba hakuna mtu ambaye anajali kuhusu maisha yake. Asipokuwa makini anaumizwa, atanyanyaswa, ataharibiwa future yake. Wazazi wengi wanafanya kazi nzuri ya kuwapa watoto wao the best environment, mazingira bora kabisa, lakini watoto wanaharibikiwa vyuo vikuu, na wazazi wanasemaga hivi, dunia imeharibu mwanangu. Yaani vyuoni kule kuna uharibifu. Hakuna uharibifu vyuoni, kuna watoto ambao hawajaandaliwa kukabiliana na mazingira yenye uharibifu ndani mwao. Simply wazazi wamefeli kuwaandaa watoto wao kukabiliana na ulimwengu halisi. That is the fact. Jamani, niseme nisiseme? Dunia haijawahi kuharibu mtoto, usijidanganye. Ila tuna wazazi walioshindwa kuandaa watoto wao kuishi kwenye dunia iliyoharibika. Mwanangu anaharibiwa na marafiki. Na siku hizi mpaka tunakuta kuna mwanamke, yani mwanamke anakuja ofisini pale kwenye ushauri, anakwambia hivi, mtaalamu, mume wangu ana bad company, ana bad company, yani ana marafiki wabaya ndio wanamharibu. Imagine ameolewa na mwanaume ambao anaharibiwa na bad company. Na yani kabisa, yani kwa ujasiri anasema ni marafiki tu. The man is okay, the man is okay, but ni marafiki. Seriously. Wakati anaharibiwa nao marafiki, yeye alikuwa wapi kuwatengeneza wawe vizuri? Naongea na wazazi. Ukimnyanyasa mtoto na kumdekeza mtoto, vyote umemsababishia tatizo la afya ya akili. Nikusaidie kuelewa. Ni hivi, ukimnyima mtoto chakula umemnyanyasa. Hello? Ukimpa mtoto chakula anachotaka yeye kwa masharti yake yeye, umemdekeza. Hello? Jamani, yes, mnajua enzi zetu mzazi akiweka ugali na maharage mezani unakula, kama hutaki kula utakikuta kesho, kalale na njaa. Tulikufa tujafa. Kuna dunda. Unakuta nyumba moja ina diet 8. Junior ana diet yake, senior ana diet yake, baba ana diet yake. Jamani, mtoto akikosea lazima aadhibiwe. Usipomwadhibu umemdekeza. Lakini kuna tofauti ya adhabu na shambulio. Kuna wazazi hawaadhibu watoto, wanashambulia. Sasa hata kama ndio mtoto amekosea, mama ndio uongee asubuhi mpaka jioni. Hata kama ndio mtoto amekosea, ndio unampiga teke, rungu, mwiko, unamrushia na glasi. Halo? Mtoto lazima afanyaje? Aadhibiwe. Lakini lazima ujitahidi usimshambulie mtoto. Mtoto yuko form 5, form 6, kufua nguo zake hafui, kuosha vyombo vyake hawezi, kutandika kitanda chake hawezi. Dada, tandikie msoso. Dada, mtoto anasoma. Dada, you know, make sure that unamdekeza mtoto. Akikua dunia itamnyoosha, hakuna mtu atakayefua nguo zake. Wadogo zangu, nirudi kwenu. Wazazi mmeshawaambia vya kutosha. Mtapata kitabu hiki mtasoma kwa sababu muda wangu hautoshi. Wadogo zangu, naomba mniambie kitu kimoja. Hawa wazazi wamefanya kazi nzuri sana ya kuwasaidia nyinyi. Naomba nianze kwa kuwakatisha tamaa. Siwatie moyo, niwakatishe tamaa. Dunia mnayoitazama kichwani mwenu huku, yaani mapicha picha mlionayo ya filamu haipo.
Uongo. Yaani hii dunia haina huruma, haitishwi na rangi yako, haitishwi na shepu, haitishwi na akili nyingi. Hii dunia ni kwa ajili ya watu mangangali, watu fulani hivi wako serious na maisha, wanaojiheshimu. Halo? Wadada mniangalie vizuri. Hapa mna vijana ambao ni washikaji fulani hivi tu wako poa. Mkitoka kwenye ile gate kuna wanaume wa ovyo. Ukijiseti vibaya umeharibu kesho yako. Mimi nakwambia. Ukijifanya unapenda kupendwa, yaani this guy is so romantic. Yaani nakwambia this guy is so sweet. Yaani nakwambia this guy, he's spoiling me. You know what? I love. Utakufa kabla ya wakati. Hakunaga vitu vya bure hapa duniani. My brothers, wakaka mnipungie mikono hivi. Wakaka. Oya, sikiliza nikwambie masela, sikiliza nikwambie, sikiliza. Mimi naongea na kishikaji kabisa. Hivi hii dunia kwanza haina hata huruma na wanaume. Yaani wanaume walishasahaulika. Kwa hiyo kama vipi wewe anza kuwa serious sasa hivi? Kwa sababu gani? Yaani hii dunia itakuharibu, hata kama wewe ni mwanaume itakuharibu. Umenielewa vizuri my brother? Umenielewa vizuri? Hawa wazazi wamewafikisha mpaka A level kwa huruma tu. Yaani hamna kituo chochote cha polisi ambacho mngewapeleka wangegoma kuwalipia ada. Niwahakikishie. Kwa kama vipi baada ya kumaliza mitihani washukuruni wazazi. Alafu kama vipi anzeni kujiandaa kuondoka kwenye nyumba zao. Achaneni na magari yao, mapesa yao, achieni. Wazazi pigeni makofi na wasaidieni. Watoto wataanza kuwaroga mfe mapema nyinyi. Hebu jaribu kufikiria blaza, umekula suti kama hiyo, si ndio? Umemaliza zako form 6, si ndio? Una girlfriend, alafu uko nyumbani kwa baba yako na una mpango wa kuwa mume. How does that sound? Yaani unataka kutegemea kuwa mume alafu uko mzee, unajua naomba hela ya saluni mzee, unajua mzee, unajua. Kuna wakati mwingine Mungu anaamua kufupisha maisha ya wazazi ili awasaidie watoto kukomaa, kwa sababu wazazi wameshindwa kuwakomaza. Haleluya. Naomba niwape ushauri wazazi. Ukitaka kuishi maisha marefu hapa duniani, msaidie mwanao kujitegemea mapema wakati uko hai, ili kwamba wakati ana struggle uweze kumsaidia. Usiruhusu mwanao, especially wa kiume, amevuka miaka 22, 23, mwamba anakipenda chumba chake balaa. Wale wasomaji wa Biblia wanajua kuna wakati Mungu aliwahi kuua wana wa Israeli, vijana wote waliofikisha miaka 20 na kuendelea aliwaua. Mmewahi kusikia hiyo story? Walimsumbua Musa akaenda kuombea rehema, Mungu akasema vijana wote wa miaka 20 na kuendelea naua wote. Unajua ni kwa sababu gani? Kijana akishafikisha miaka 20, he is or she is beyond repair. Yaani ili kumsaidia mtafutie mentor amsaidie kummenta. We mzazi, inua mikono, kaa, pumzika. Kwa sababu Mungu mwenyewe aliinua nini? Wazazi wananiangalia hawanielewi. Kwenye kitabu nimeandika saikolojia ya umri. Mtoto akifikisha miaka 20 na ni mtoto wa kiume huyu hapa anakusumbua, usipate shida, mpangie chumba miezi 3, mwambie baada ya hapo pambana na hali yako, akili itakaa sawa, atakuwa mtii na mnyenyekevu, atarudi nyumbani kwa upole. Naongea na wazazi hapa, wanaume wamenielewa, wanawake wananiangalia wanasema wewe ni mnyanyasaji sana brother, wewe ni mnyanyasaji sana. Well,
Mambo mengi sana ya kukwambia na mambo mengi sana ya kukufundisha, lakini nina kitabu hapa mkononi mwangu. Nimeandika mambo mengi sana ya msingi wa malezi, nimeandika mambo mengi sana ya saikolojia ya umri, saikolojia ya jinsia ya mtoto, nimeandika mambo mengi sana including nafasi ya baba na mama, kwa nini mtoto akikosa malezi ya mzazi mmoja anaathirika na anaathirika vipi. Vyote nimeviandika humu ndani. Humu ndani nimeandika kuhusu vipawa na vipaji, namna gani mtoto unaweza kumsaidia akatumia talent alionayo. Lakini humu ndani pia nimeandika mambo mengi sana yatakayokusaidia wewe mzazi kujua ulilelewa vipi na ni kwa nini unamlea mtoto wako namna unavyomlea na unatarajia mtoto wako awe kwa namna gani. Hiki kitabu kitatoa hizi siri. Kwa hiyo nataka nikuchallenge mzazi ambao you are very serious kuona mtoto wako anafikia kwenye hatima yake, tafadhali nunua hiki kitabu. Vinapatikana, viko pale vingi tu vya kutosha, nafikiri watu wengi wanaweza wakavipata. Ni shilingi 25,000 bei yake, lakini kwa sababu leo nimewapenda sana St. Joseph na natamani kila mzazi aweze kuvipata, utakipata kitabu kwa shilingi 20,000 tu. Whether ni kwa cash au utataka kulipia kwa simu, unaweza ukakipata. Naomba ukishanunua hiki kitabu, soma wewe mama au wewe baba. Ukishamaliza, huyu mtoto wako tayari ni mtu mzima, mpe hiki kitabu asome ili ajifunze ulizingua wapi na atengeneze wapi. Na akishasoma mwambie akupe ripoti ya nini amejifunza. Halo? Usimfiche hiki kitabu, asome, kwa sababu kwa umri wake huyu anahitaji kujua nini kilienda ndivyo sivyo. Wakati yupo kwenye likizo pale ya form 6, give him or her this book na kuruhusu, sababu vitu vilivyoandikwa humu ndani havitakuweka wewe kwenye shida, lakini vitampa mwanao namna ya kuweza kujisimamia. Kwa sababu ya muda na dakika zangu 30 zimeisha, niwashukuru sana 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 wazazi, lakini pia niwapongeze sana vijana wangu na marafiki zangu. Mungu awabariki sana. See you at the top, inawezekana kabisa. Tunakutana baadaye kwa ajili ya mambo ya kazi. Alafu kama vipi wakomalieni wazazi, mhudhurie hiyo mentorship, mtawashukuru baadaye. Msiwaache hivi waendeni, mkazie kazi. Nenda pale, soma ile nanili program vizuri, mwambie mzee, mzee sikilize, nilipie hii mambo ili kwamba maisha yangu yawe vizuri. Jamani, Mungu awabariki sana. Asante.